Habari mtazamaji wa NDITI Online TV, kwa mara nyingine tena nakuletea kitu hichi hapa kipya kabisa ambacho ulikuwa ukifahamu. Leo bwana, kwa kifupi sana nakutajia orodha ya wakuu wa majeshi toka uhuru wa nchi kupatikana, yaani toka uhuru mpatikana kutoka nchi ya Italia yenyewe mpaka sasa hivi, orodha ya wakuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ni JWTZ. Bwana, mwaka 1964 mpaka 1974 jeshi liliongoza mtu mmoja anaitwa Jenerali Mrisho Sarakikya. Jenerali Mrisho Sarakikya. Mwaka 1974 mpaka 1980 jeshi liliongozwa na mtu mmoja anaitwa Abdalla Twalipo, Jenerali Abdalla Twalipo. Unaona eh? Mwaka 1980 mpaka 1988 jeshi liliongozwa na mtu anaitwa Jenerali David Musuguri. David Musuguri. Unaona eh? Mwaka 1988 mpaka 1994 jeshi liliongozwa na mtu mmoja anaitwa Jenerali Mwita Kiaro. Unaona eh? Alafu kutoka mwaka 1994 mpaka 2001 jeshi liliongozwa na mtu anaitwa Jenerali Robert Mboma. 1994 mpaka 2001 Jenerali Robert Mboma. Mwaka 2001 mpaka 2007 jeshi liliongozwa na mtu anaitwa Jenerali George Waitara. Jenerali George Waitara ndio aliongoza jeshi. Kutoka 2007 mpaka 2017 jeshi liliongozwa na mtu mmoja anaitwa Jenerali Davis Mwamunyange. Jenerali Davis Mwamunyange. 2017 mpaka 2022 jeshi liliongozwa na Jenerali Venance Mabeyo. Venance Mabeyo. 2022 hadi sasa Jenerali Jacob Mkunda. Bwana, nakumbuka aliongoza majeshi wakati wa vita vya Uganda alikuwa anaitwa Jenerali Abdalla Twalipo, na sio Msuguri kama watu wanavyodai, ni Jenerali Abdalla Twalipo ndio watu walioongoza jeshi wakati wa vita vya Uganda. Nana, majina yangu ni Silas Faustin Nditi, tukutane tena wakati ujao. Alamsiki au usiku mwema au mchana mwema, asubuhi njema, jioni njema, alasiri njema, vyovyote ambao muda huo utakuwa ukiangalia. Bwana, tukutane tena wakati mwingine kwenye issue nyingine tena.